Kisomo.
Kwa kweli taasisi yetu hii na wadau, kazi mnayoifanya ni nzuri na naamini itatangazwa kadri inavyowezekana, Watanzania wengi zaidi wapate kuifahamu. Kwa nashukuru sana waandaji wote hapa pamoja na katibu mkuu kwa mwaliko huu wa Juma la Elimu ya Watu Wazima kwa mwaka 2023 yenye kauli mbiu kukuza uwezo wa kusoma na kuandika kwa ulimwengu unaobadilika, kujenga msingi wa jamii endelevu na yenye amani. Fursa hii ni muhimu sana kwa kuwa inatukutanisha pamoja ili kutafakari, kutathmini na kuweka mikakati ya kuboresha shughuli za utoaji wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi katika taifa letu. Vile vile nachukua nafasi hii kuwapongeza na kuishukuru sana kamati nzima ya maandalizi inayojumuisha wajumbe mbalimbali kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na bila kuwasahau wadau wote wa maendeleo ambao tumekuwa nao bega kwa bega katika kufanikisha maadhimisho haya. Katika kutafakari umuhimu wa kujua kusoma, kuandika na kuhesabu ili kujenga taifa thabiti lenye ubora unaozingatia usawa na ujumuishi wa makundi yote katika utoaji wa elimu. Ndugu zangu, katika miaka 1970 rais wetu wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitumia elimu ya watu wazima kama chombo cha kulikomboa kundi la Watanzania waliokuwa wanakabiliwa na changamoto ya ujinga, yaani kutokujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Katika kipindi hicho, programu kama vile Kisomo Chenye Manufaa, yani KCM, zilitumika kuwafundisha watu wazima wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu KKK, ambao walikuwa ni zaidi ya 60% ya watu wote, na programu ya kujiendeleza KCK ilitumika kuwaongezea maarifa watu wazima zaidi ya 35% ambao walikuwa wanajua kusoma, kuandika na kuhesabu, lakini wakikosa stadi mbalimbali kama vile matumizi sahihi ya mbolea na namna ya kukabiliana na magonjwa mbalimbali. Elimu hii iliendana na matamko kama vile mtu ni afya na chakula ni uhai. Vyote hivi vilisisitizwa chini ya kauli mbiu ya elimu haina mwisho. Uendeshaji wa elimu ya watu wazima nao umekuwa ukibadilika kwa kadri ya mabadiliko ya siku hadi siku na changamoto mbalimbali zinazokabili sekta ya elimu. Hivyo mipango na programu za elimu ya watu wazima nazo zimeendelea kubadilika. Kwa sasa mipango na programu za elimu ya watu wazima zinajikita zaidi katika kutatua changamoto za wakati huu kama vile kukosa fursa za elimu ya sayansi, teknolojia na ubunifu, fursa za kupata ajira, elimu ya ujasiriamali, uchafuzi wa mazingira na masuala mtambuka kama vile haki za wanawake, watoto na usawa wa kijinsia. Serikali pamoja na wadau mbalimbali nchini wameendelea kutumia elimu ya watu wazima katika nyanja mbalimbali ili kuisaidia jamii kukabiliana na changamoto zilizopo. Baadhi ya programu zinazotekelezwa ni pamoja na mpango wa elimu msingi kwa walioikosa, yani MEMKWA, mpango wa elimu ya serikali kwa njia mbadala AEP, mpango wa elimu changamani kwa vijana walio nje ya shule IPOSA, mpango wa uwiano kati ya elimu na jamii MUKEJA, uzalishaji mali UMALI, shughuli za ugani SU na vikoba yani Village Community Bank. Nachukua fursa hii kupongeza jitihada hizi kwa kuwa zimeendelea kuwakomboa wananchi kuweza kupata ujuzi na kuhimili ukali wa maisha. Ninaamini katika mabadiliko ya sera ya elimu na mafunzo pamoja na mitaala ambayo inafanyika, tutaweza kuboresha programu hizi ili kuongeza tija na kuwajengea uwezo vijana na watu wazima katika kuchangia katika uchumi endelevu na kuboresha maisha yao.
Mengi ya kusema, lakini kipekee nishukuru Wizara ya Elimu ya Sayansi na Teknolojia kwa kutambua kazi za taasisi. Tunazo kazi nyingi ambazo mojawapo ni kukuza au kuendeleza walimu wa elimu ya watu, kufundisha elimu ya watu wazima, lakini pia tuna miradi mbalimbali ambayo inaendana pamoja na ujasiriamali. Maana nikihitaji hapa nikielezea itachukua muda mrefu, lakini tuseme tu kwamba tuna miradi mbalimbali ambayo nadhani mwenyewe umeona baadhi yenyewe hapa katika vibanda vyetu.
Basi taasisi ya elimu ya watu wazima ina mambo mengi sana inayofanya, na tunapaswa nadhani kujitangaza zaidi ili watu wajue tunachofanya kwa zaidi ya kuwa itwa taasisi ya elimu ya watu wazima. Lakini kipekee ni kushukuru sana sana kwa mradi ambao umeletwa kwetu kwa niaba ya wizara ya kuhakikisha kwamba wasichana walioacha shule nje ya mfumo kwa sababu mbalimbali ikiwepo ujauzito wanapewa fursa ya kusoma. Sasa hivi tulianza mwaka jana, nadhani tumefikisha wanafunzi zaidi ya karibu 7,000 wao katika programu ya SEQUIP ambayo Mheshimiwa Waziri umeisimamia na ukahakikisha inafanya kazi. Naenda kwa Mheshimiwa Bakari Kunenge, kuna kituo kimoja nilishakitembelea mwanzoni kabisa kinaitwa Vijaliwa Vingi. Si kama unakifahamu kiko wapi. Nimekitembelea kituo cha Vijaliwa Vingi, nilikuwa ni discover, sikujua kama kuna kitu kama hicho. Lakini nilienda kuta wasichana wako pale na watoto wao, na shule ile inawapa sana matunzo wasichana. Sasa tutaona angaliwa vizuri, na wengi niliongea nao wanishangaza, watu wanataka kusoma masomo ya sayansi. Nikasema ala, alafu kiangalia vitoto vidogo sana vilikuwa vimebaki nje, lakini vimeweza kusoma na hao wamefanya mitihani na ya QT, baadhi wamefaulu, wengine bado. Lakini nadhani tumezungumza vizuri na baraza la mitihani na wizara yako Mheshimiwa kwamba tuangalie uwezekano wa kuondolea mtihani wa QT ili wasiache masomo tena. Na huo mradi umekwenda vizuri na fedha nyingi imeshatupa karibu ya bilioni 8 kwa mradi huu. Ni fedha nyingi sana na zimetusaidia kuendesha hiyo program pamoja na kuboresha na kujenga vituo kwa ajili ya mafunzo ya wanafunzi hawa na kuboresha pia taasisi zetu ambazo nyingi zilikuwa katika hali mbaya.
Naitwa Michael Ng'umbi, ni mkuu wa taasisi ya elimu watu wazima. Kikubwa, tamasha hili linafanyika kila mwaka ili kukumbushana umuhimu wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Dhana yenyewe hasa watu waweze kuijua na waweze kuiishi. Dhana ya elimu ya watu wazima ni elimu ambayo inatolewa kwa watu ambao wanajitambua na kuwajibika katika jamii. Lakini pia dhana nzima imehusisha kitu kinaitwa elimu nje ya mfumo rasmi. Elimu nje ya mfumo rasmi sio lazima iwe elimu ya watu wazima. Inaweza kawa elimu ya watoto, lakini ikitolewa nje ya mfumo rasmi, basi na yenyewe imejumuishwa kwenye kundi la elimu ya watu wazima pamoja na elimu nje ya mfumo rasmi. Ndio maana yote mawili yanakaa kwa pamoja. Kwa hivyo hili linatakiwa nalo pia lifahamike. Tunaposema elimu ya watu wazima, pia tunamaanisha elimu iliyo nje ya mfumo rasmi. Ndio maana hapo unaambiwa kuna watoto wadogo wako MEMKWA, wale ni watoto wadogo, lakini pia kuna watoto wako IPOSA, kuna wengine wako SEQUIP. Sio watu wazima, lakini wanasoma katika mazingira ambayo ni elimu nje ya mfumo rasmi, kwa maana kwamba hawako katika ule mfumo rasmi wa shule.
Asante. Basi kwa kuanza hafla yetu fupi sana ambayo ili kukamilisha kabisa haya maadhimisho kitaifa ya Juma la Elimu ya Watu Wazima, naomba nimkaribishe hapa Madam Gabuka ambaye ni afisa elimu kutoka hapa Kibaha, alafu atazungumza neno kwa ufupi kabla tuweze kutoa vyeti vyetu.
Tumefurahi Mheshimiwa Waziri ambaye amekuwa mgeni rasmi leo ametoa maelekezo, na pamoja na hivyo amepongeza shughuli nzima ambazo taasisi ya elimu ya watu wazima imeendelea kuzichukua pamoja na wadau wengine katika kuendeleza tasnia ya elimu ya watu wazima.
Karibu sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyofahamu, wizara unayoiongoza ina jukumu la kusimamia ubora wa utoaji wa elimu nchini, ikiwemo elimu ya watu wazima na nje ya mfumo rasmi. Wizara yako inaendelea kuboresha taratibu na mazingira wezeshi kwa ajili ya utoaji wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Aidha, wizara yako inafanya jitihada kubwa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba elimu ya watu wazima inatolewa kwa ufanisi na kwa ngazi mbalimbali kwa njia nyumbufu. Mheshimiwa mgeni rasmi, unafahamu pia katika sera pendekezwa ya elimu na mafunzo ya 2014 Toleo 2023, mkazo mkubwa pia umewekwa katika elimu endelevu, yaani lifelong learning. Aidha, katika hatua nyingine, wizara yako pia imeandaa National Qualification Framework ambao ni mfumo wa kwanza kutumika hapa nchini, ambao pia umetambua programu za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Mgeni rasmi, katika kukabiliana na changamoto ya kutojua kusoma na kuandika na kuhesabu, wizara inaendelea kutekeleza mkakati wa kitaifa wa kisomo na elimu kwa umma iliyozinduliwa tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2020. Mkakati huu unalenga kuboresha programu za kisomo na elimu kwa njia mbadala nchini. Taasisi yetu ya elimu ya watu wazima imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya elimu ya sekondari nje ya mfumo rasmi, ambapo kwa mwaka wa masomo 2023 wanafunzi wapatao 18,515 wameweza kudailiwa. Elimu hii inatolewa kupitia vituo vya elimu huria Open Schools. Na mkakati wa kisomo unawezesha pia utekelezaji wa mpango wa elimu changamani kwa vijana walio nje ya shule, yaani IPOSA, ambapo mpaka sasa jumla ya vijana 12,000 wamenufaika kupata mafunzo ya muda mrefu, yaani IPOSA Long Term Trades, lakini pia kuna wengine wamenufaika kupata mafunzo ya muda mfupi, na jumla ya vijana 15,394 wamenufaika na mpango huu wa IPOSA. Walengwa katika programu ya IPOSA wanafundishwa stadi za kusoma, yaani KKK, ufundi wa awali, elimu ya maisha, yaani life skills, na elimu ya ujasiriamali. Mheshimiwa mgeni rasmi, nafikiri umejionea wewe mwenyewe katika mabanda yao, wamekueleza kwamba wanajifunza habari za KK, lakini pia umeona products ambazo wanatengeneza kutokana na mafunzo wanayopata katika programu hii. Mbali na mafunzo wanayopewa vijana kwenye shule za msingi na ufundi, vijana wanaunda vikundi au clubs ambazo zinaitwa IPOSA Empowerment Clubs. Hizi clubs zinapata ulezi kwa kushirikiana na idara ya elimu chini ya maafisa elimu ya watu wazima, ofisi za maendeleo ya jamii pamoja na SIDO, lengo likiwa ni kuwajengea uwezo kuwa na viwanda vidogo vidogo. Mpaka sasa jumla ya clubs 18 zimeshapata usajili na vijana hawa wameweza kujiajiri kupitia vikundi hivyo. Vikundi vyao vipo katika hatua mbalimbali na sasa vingine vinaelekea kuwa viwanda.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Pwani unatekeleza programu mbalimbali za elimu ya watu wazima kama vile MEMKWA, mpango wa elimu ya msingi kwa walioikosa, MUKEJA, mpango wa uwiano kati ya elimu na jamii, elimu masafa kwa maana ODL, elimu ya sekondari huria Open Schools, vituo vya ufundi stadi SEQUIP, mpango wa kurudisha elimu ya sekondari kwa wasichana waliokatisha masomo kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto ya ujauzito. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Pwani umefanikiwa kufanya maadhimisho ya Juma la Elimu ya Watu Wazima katika ngazi ya halmashauri 8 na halmashauri ya mji wa Kibaha ambayo inaadhimisha pamoja na tukio hili. Mkoa wetu una halmashauri 9. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa umepata mafanikio mbalimbali katika utekelezaji wa elimu ya nje ya mfumo rasmi kama ifuatavyo. Kwanza, programu ya MEMKWA imepunguza idadi kubwa ya wanafunzi wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu na kuwapa fursa ya kuendelea na masomo ya elimu ya msingi, sekondari na vyuo. Programu hii ina jumla ya wanafunzi 1943 ambao wanaendelea na masomo katika shule mbalimbali za halmashauri za mkoa wa Pwani. Pili, programu ya MUKEJA ambayo ina wanakisomo 2080 imeweza kuwaunganisha wanakisomo na kufanya shughuli za uzalishaji mali na kumudu stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu kwa maana ya KKK. Wanakisomo wa MUKEJA wa mkoa wa Pwani wameunda vikundi mbalimbali vya ushonaji, mapambo, ufumaji, ususi, Usindikaji, mapishi, kilimo, mfano viazi lishe, mboga mboga, mwani, mihogo, na katika ufugaji, mfano ufugaji wa kuku, uvuvi, ufundi seremala na utungaji. Hii ikiwa ni pamoja usafi wa mazingira na Village Community Bank kwa maana ya vikoba. Hii ni kutekeleza sera ya MKUKUTA kwa vitendo ili kuboresha hali ya wananchi kiuchumi. Aidha, shughuli za vikundi vya uzalishaji mali zimetekelezwa katika madarasa ya kisomo cha kujiendeleza kwa maana ya KCK pamoja na KCM. Tatu, vijana wengi wameweza kujiunga katika vyuo vya ufundi stadi wa awali ambavyo vinapatikana katika halmashauri za mkoa wa Pwani. Nne, programu ya kujiendeleza kwa walimu katika ngazi ya grade A daraja la kwanza kwa maana daraja la kwanza na diploma imewapa fursa ya kujiendeleza na kuboresha elimu zao. Jumla ya walimu 412 wanajiendeleza na masomo haya. Tano, programu ya elimu ya masafa kwa maana ya ODL imewasaidia vijana ambao hawakupata alama za kutosha kuingia sekondari kujiendeleza katika masomo ya sekondari yanayosimamiwa na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima Tanzania. Programu hii ina jumla ya washiriki 1113 wanaoendelea na masomo. Sita, maadhimisho haya ni nyenzo muhimu katika uchumi wa viwanda. Kwa mantiki hiyo, kauli mbiu yetu ya mwaka huu, kukuza uwezo wa kusoma na kuandika kwa ulimwengu unaobadilika, kujenga misingi ya jamii endelevu na yenye amani, inasadifu vizuri mipango na mikakati ya mkoa juu ya maendeleo ya viwanda.